Na sasa tuelekee kule maeneo ya pwani ambapo wavuvi kutoka maeneo hayo ya Lamu, Kilifi na Kwale sasa wanataka serikali kupitia mamlaka husika kutoa suluhu za upatanishi nje ya mahakama. Wavuvi hao wanadai chanzo chao cha riziki kilipotea tangu mamlaka ya bandari ya Mombasa KPA kuanza awamu ya pili ya uchimbaji wa bandari ya Mombasa. Wakizungumza na wanahabari nje ya mahakama ya Mombasa, wavuvi hao kupitia kitengo chao cha usimamizi wa ufuo BMU walisema walielekea katika mahakama kuu ya mazingira na ardhi ya Mombasa chini ili kushinikiza mamlaka ya bandari ya Kenya kulipwa fidia baada ya chanzo chao cha maisha kuathiriwa kupitia uchimbaji.
Port Terminal 2 construction iliharibu bahari kabisa kabisa, na waliambiwa haitaharibu, wakatishwa hapa kidogo na serikali na askari na ile regional commissioner wa zamani akawatisha na wakatishika, lakini wakaambiwa watalipwa, hawajalipwa. Sasa SEZ inakuja na kazi ni hiyo hiyo. Hii ita dredge karibu mara 5 kushinda ile ilikuwa. Kwa hivyo kuna possibility ya kwamba uvuvi katika sehemu ya Mombasa na Kwale utakuwa umeisha.
Bwana Ruto na Bwana Rigathi Gachagua, tunakuomba, wewe ni mtetezi wa wanyonge, wewe ni mtetezi wa haki za binadamu, twakuomba utufikirie sisi wavuvi. Wavuvi tuko mashakani, wavuvi tumeumia sana, na wavuvi tunaendelea kuumia sana.
Sisi kama Beach Management Unit tumekuwa tukilalamikia sana kuendelezwa, na tukaona kwamba sisi ni watu ambao tumenyanyaswa. Kunyanyaswa kwetu ni kwamba tangu tuliposikia order ya the former president alisema 2018 ya kwamba kila beach management unit iwezeshwe na ipewe mahali pa kufanyia kazi. Lakini masikitiko ni kwamba kwa hivi sasa ndiyo KPA inapanua, inaleta mafanikio katika ujenzi wa nchi yetu. Tunakumbuka kwamba kuna the blue economy ambayo iko hapa kwetu na ni mafanikio kwetu sisi katika sekta hii ya marine. Lakini swala ni kwamba je, huyu mvuvi anapokuwa ako pale na miradi hii ya serikali inapokuja hajatambulika na amekuwa ni mtu wa kulalamika kuuliza nitapelekwa wapi.